Mpaka sasa hivi hapa tunamwakilisha mama.
Mama.
I love you mama, tunakupenda bure.
Eh?
Bendera sasa hivi imesimama Tanzania, Afrika Mashariki na Kati tumebaki sisi.
Afrika Mashariki na Kati mmebaki nyie tu. Mmebaki nyie tu.
Dunia mzima sasa hivi inasimama kutuangalia Yanga. Bendera sasa hivi imesimama hivi juu.
Sio Kongo wala Rwanda wala Burundi.
Dunia mzima imesimama hivi bendera ya nchi hivi.
Kama Melody vile.
Yeah, wanaangalia Yanga. Kwa hiyo sasa unapotaka kuizungumzia Yanga lazima uzungumzie kwa heshima jamani, ndugu yangu.
Mpe maua yake Profesa Nabi sasa.
Maua yake Nabi, tunaona kabisa hii timu inaenda nusu fainali.
Profesa Nabi.
Sio nusu fainali peke yake, na sisi kama wananchi tumeungana. Yaani hakuna timu bila mashabiki. Umeona hawa mashabiki waliojitokeza hapa kwa sababu ya matokeo ya timu yao.
Naam, naam.
Bila hawa hakuna matokeo mazuri. Bila technical bench hakuna matokeo mazuri. Bila kuwa ya quality ya wachezaji kama Mwamba, Kingi, Fiston, Kalala, Mayele, Kikongo tunasema mtoto mwenye bahati.
Mtoto mwenye bahati.
Anaongoza top score, yani top score wa ligi yote unajua wewe. Haijawahi kutokea. Na kama walikuwa wanajua hawajui, wanasema sijui oh, kombe la loser, sijui kombe la nini. Timu ambayo ipo shirikisho ndio timu ambazo zinaongoza ligi kuu kwenye nchi zao.
Sasa Ali, mpe maua yake Robertinho, mzee wa pira Samba Loketo.
Robertinho siwezi kumpa maua yake, ila nataka kumpa siri moja. Afanye usajili wa kueleweka, kwa sababu hili gari analosukuma ni gari bovu. Kwa hiyo analipush, anatumia akili zake za ziada. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana. Msije mkamletea wachezaji wengine wenye gharama, mwisho wa siku uwezo wake umeisha.
Kikosi cha kana
Mimi nitachukua ubingwa hapa mpaka miaka 37 inayofika. 2037 mimi napiga baba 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 wakija kwao. Kwa hiyo kombe lao washachukua, hawana cha kupoteza. Yote kwa yote. Yote kwa yote, Yanga tumebaki shirikisho. Tunaenda kuheshimisha Afrika kiujumla. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu imechukua ile kombe. Tuelewane. Mpaka wenyewe CAF juzi waliposti wakasema kwamba Madunduka wanaitafuta nusu fainali. Kwa hiyo hayo mambo kwenye makaratasi, mambo wameweka 70, hayo sisi hatuyajui. Wananchi tulikuwa tunaombea tu hao watolewe. Yaani watolewe kivyo vyote, wakacheze angani, wachimbe matuta, wapande viazi, wapande matembele. Tulichokuwa tunataka sisi hawa watolewe. Na kweli dua imekamilika, wameshatolewa. Tumebaki sisi wamba. Da Yanga Afrika.
Maliza maua yake kwa Mwamnyeto.
Mwamnyeto, Mwamba, the captain, Kingi, Mwamnyeto Bakari Nondo.
Captain, Captain.
Kule Tanga tunasema Bakai Bakai. Yaani huyu Bakai Bakai huyu kitu anachokifanya hajawahi kutokea. Yaani kitu cha kwenda kutoa assist kumpita yule ndugu yao Kafu. Yaani kitu anachokifanya ni cha hatari sana. Assist mbili mechi moja. Tumpe maua yake kwa kweli. Anaupiga mwingi na wananchi bado tuna imani naye. Na tuna full package.
Apewe ulinzi tu.
Yaani Yanga ako full package. Sasa hivi utamgusa nani ambaye sio full package? Aucho full package, Bangala full package, Djigui Diarra full package, Dickson Job full package.
Sawa dogo.
Sawa dogo ashafeli. Unataka nini? Kwa hiyo yote kwa yote wana Yanga, tutembee kifua mbele, tuhakikishe hii timu yetu tunaipigania mpaka tunafika nusu fainali, mpaka tunabeba hii ndoo, tunaiheshimisha nchi. Hii ndio timu ya kwanza kwenda nusu fainali shirikisho. Hakuna timu nyingine yoyote. Achana na makaratasi hayo. Hayo makaratasi hata wewe sasa hivi unaweza kaandika ukaanzisha kombe lako Mavala Cup. Hiyo hata mimi Alianga Cup. Hiyo inawezekana, kwani haiwezekani? Mwisho wa siku washindi ukawapa juisi na tende, maisha yakaendelea. Juisi na tende si unajua? Hey, ndugu zetu walipewa juisi na tende, mwisho wa siku leo wameandika vitabu vya uongo na kweli. Young Africans ndio klabu ya kwanza, ndio klabu ya kwanza sisi Afrika Mashariki na Kati kuingia shirikisho. Hakuna klabu nyingine yoyote. Nimemaliza.
Bwana, asante sana.
Asante. Kuizungumzia Yanga,
Wale ambao airport watakuwa wanaenda mara nyingi.
tutakuwa tunaenda airport mara nyingi na itakuwa mpaka sasa.
Kwa hiyo ukimwona shabiki wa Simba anaenda airport
Ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Kibwana. Ukiona shabiki wa Simba ameenda airport kwenda kumpokea Djuma, Diala, DG, Diala.
ziara.
Hao ukiona wameenda airport wamekosea njia. Hawa sasa hivi nitakiwa waende Manungu huko. Waende Ndanda sijaona, waende sijui wapi. Ndio level lao washamaliza, hawana kombe.
Sio kumpokea Onyango.
Sasa hivi hapa tunazungumzia Yanga Afrika. Ushanielewa? Kwa hiyo ukitaka kuizungumzia Yanga natakiwa ukae chini uanze kuizungumzia Yanga kwa herufi kubwa.
Sasa Ali, nyinyi mletewe nani sasa ambayo mnamwogopa?
Naam. Sisi tunatamani timu yoyote, timu yoyote tunayoitaka sisi, yoyote, yani yoyote tunamtaka sisi aje mbele tumpige buba, kwa sababu option ya Yanga sio kushinda kwa Mkapa.
Tufanye Mamelodi, Mamelodi yote yule.
Cha kwanza iko mjue. Option ya Yanga sio kushinda kwa Mkapa. Ndugu zetu option yao ilikuwa ni kushinda kwa Mkapa. Ndio maana hata ukifuatilia misimu mitatu iliyopita minne nyuma, wao walikuwa wakienda nje wanakula goli 15, 17, wakao subiri.
Goli ngapi?
Ngoja nikuelekeze.
15. Mechi gani? Mechi gani?
Subiri. Mechi na AS Vita walifunga goli ngapi? Mechi
Ya Sokatrend, hilo ni vibe la wananchi kama unavyoona, wamekuja kwa kasi kweli kweli, hali ya ushindi kwao ni kubwa sana. Hapa ni Benjamin William Mkapa na mimi ni Kim Melo nakuletea update kama unavyoziona hapa. Wananchi wameiteka kwa wingi sana, vibe ni kubwa kwa upande wao kama unavyoona. Hao ni wananchi. Naitwa Kim Melo na hii ni Sokatrend. Hao ni wananchi. Wananchi wameitwa na wameitika. Hali ya ushindi kwao ni kubwa sana. Kama unavyoona wanacheza na kuimba kwa nguvu sana. Kama unavyoona wanasema hakuna vile watakavyoweza kufanya Rivers ili wakikwepe kifo. Ni wananchi hao na tambo zao kama unavyoona. Tunaendelea kukuletea update kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Naitwa Kim Melo na hii ni Sokatrend, Soka Update toka Sokatrend. Wananchi wamechafukwa kweli kweli, wanakuambia kwamba leo ni ushindi tu, hakuna kitu kingine zaidi ya ushindi. Wanahitaji kwenda nusu fainali kuandika history kuwa timu ya kwanza kuweza kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Namuona Kigeregere pale na mashabiki wengi ambao ni maarufu wa klabu ya Yanga unawaona hapo na mbwembwe zao kama hivyo. Tambo ni nyingi sana, tambo zimekuwa nyingi muda mchache kabla ya mchezo kuchezwa. Ngoma kama unavyosikia na nyimbo nyingi sana wanaimba hapa wananchi. Endelea kufuatilia updates zetu na kila kitu utakipata hapa Sokatrend. Na hii ni Soka Update. Naitwa Kim Melo, nitaendelea kukuletea update kila muda unavyozidi kwenda. Endelea kuangalia vibe na sebene la wananchi wanaolicheza hapa kwa Mkapa. Mimi nikuache uendelee kuangalia sebene hilo la wananchi.
Fresh mwana mwambie.
Naona vibe kwa upande wako ni kubwa sana.
Sana zaidi ya kubwa yani zaidi.
Vibe lako linatokana na nini hasa?
Ah, si ndio wananchi ndio wenyeji kwa siku kama ya leo rafiki yangu. Hakuna vibe yani. Ushindi kama hakika tushachinja Nigeria na tuna kwa hakika kabisa.
Nini ambacho kinakupa uhakika hali ya kuwa ni mpira ni mchezo wa dakika 90?
Ya tunasubiri dakika 90 za kwanza tushamaliza, bado ya pili tunamaliza kabisa, tunachinja.
Unapata wapi jeuri ya kusema kwamba
Kuna wachezaji wazuri, tunazigana Kalala Mayele, kuna Djigui Diarra, Juma Shabani, Aziz Ki, Stefan.
ikitokea matokeo yakaenda tofauti na
Haiwezi kaenda tofauti, akaenda tofauti ni moja mchezo. Ni moja mchezo akaenda tofauti. Huwa tunafurahi, tu hata akaenda tofauti.
kwa matokeo ya aina yoyote.
Ya aina yoyote, lakini ushindi ndio matokeo ya kwanza kabisa. Ndio kitu cha kwanza kabisa ushindi kwa wananchi. Hamna shida tu.
Tanguza Young African. Tunaamini kuna watu wenye husuda ambao wameenda kutoa kafara za kila aina, lakini wewe Mungu ni mkuu, Mungu wa yote. Young African inaenda kuandika historia kwa uwezo wako Allah, tunaenda kufanya makuu, kwa maana wewe ni mkuu wa wakuu, inshallah.
Tumalize na nyimbo. Pongezi kwa injinia kutuletea humoto. Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Nashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto. Huyu Mayele ni moto, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Tulizulula, Hatukuona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie ratiba. Si mnamtaka Fei ao makolo mmewaona? Tunasema mnadeka kweli, mkuki kwa nguruwe,